Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini NEC imewataka waratibu wa uchaguzi mikoa na wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo kuzingatia kanuni na taratibu katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 mwaka 2020 kwa lengo la kufanya uchaguzi huo uwe wa haki na amani. Akizungumza Oktoba 17 mwaka 2020 katika kikao kilichojumuisha waratibu na wasimamizi hao mikoa ya kanda kaskazini ambayo ni Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga, makamu mwenyekiti wa NEC Jaji Mbarouk Salim Mbarouk amesema ni matarajio ya tume kuwa wasimamizi hao watasimama vyema kwenye nafasi zao ili kuleta matokeo chanya katika uchaguzi mkuu. Jaji Mbarouk amesema kwa kuzingatia kifungu cha 89A cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 na kifungu cha 88A cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura ya 292, tume haitasita kumchukulia hatua msimamizi wa uchaguzi yeyote atakayefanya kwa makusudi vitendo vitakavyosababisha uchaguzi kuharibika katika jimbo au kata.
Ndugu washiriki, tarehe 28 Oktoba 2020 ndio siku ya kupiga kura. Vituo vinatakiwa kufunguliwa saa 1 asubuhi kama inavyoelekezwa na tume. Watendaji wa vituo waelekezwe kuwahi vituoni mapema ili wafanye maandalizi. Baada ya wapiga kura kupiga kura zao, wanatakiwa kuondoka vituoni. Ndugu washiriki, kwa kumalizia, niwakumbushe kuwa kwa kuzingatia kifungu cha 89A cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 na kifungu cha 88A cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura ya 292, tume haitasita kumchukulia hatua msimamizi wa uchaguzi yoyote atakayefanya kwa makusudi vitendo vitakavyosababisha uchaguzi kuharibika katika jimbo au kata.
Pia amesema atakayesababisha matokeo ya uchaguzi kutenguliwa na mahakama baada ya uchaguzi kutozingatia maelekezo ya tume na kusababisha serikali hasara ya kurudia uchaguzi atatakiwa kufidia hasara hiyo kwa mujibu wa kifungu cha 89B cha Sheria ya Uchaguzi Serikali za Mitaa sura ya 292.
Aidha, atakayesababisha matokeo ya uchaguzi kutenguliwa na mahakama baada ya uchaguzi kwa kutozingatia maelekezo ya tume na kuisababishia serikali hasara ya kurudia uchaguzi, yani by election, atatakiwa kufidia hasara hiyo kwa mujibu wa kifungu cha 89B cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 na kifungu cha 88B cha Sheria za Uchaguzi ya Serikali za Mitaa sura ya 292 ya Sheria ya The Public Officers Recovery of Debts Act Cap 76.